Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Sina cha kuongea chochote. Mlikuwa muamini, mshaamini.
Hongera sana kwanza kupendeza bwana.
Sawa. Haya, nendeni na maiki zenu. Mimi sina cha kuongea chochote. Na si mnajua kuna ugonjwa wa macho, maana hapa ujue mwanasheria wangu anakuoneni, mtashtakiwa kesho.
Hongera sana Doto Magari kwa kupewa nafasi ya kuwa msemaji wa kapo ya Haji Manara.
Kuna tatizo la macho, umevaa miwani?
Nakusikiliza, unasemaje?
Okay, leo ni siku special kabisa kwa ajili ya bosi wako. Maana Haji Manara bosi wako.
Bosi wangu wewe.
Sijui wewe una lipi kwanza la kumueleza bosi siku yake special kama hii?
Sina cha kumueleza bosi wangu, tumetimiza ahadi yetu ya kuvisha pete the judgment, sawa, na leo ndo birthday ya mzee. Yaani hivi vitu havijawahi kutokea kwa mdau kama huyu, semaji kama semaji Haji Manara. Vitu hivi vitokeaga kule Uingereza mwaka 1889 54 kwa mfalme, ndio vitu hivi vinafanyika leo kwa Haji Manara anavifanya. Kwanza dunia imesimama. Watu wengi walikuwa wanalalamika kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, DSTV, hakuna chochote wanatuangalia zaidi ya habari ya Haji Manara. Yaani leo kwanza watu wanashukuru kumaliza hii shughuli. Watu kwenye ma TV kote, kwa chaneli zote ni Haji Manara. Watu walikuwa angalia sijui katuni, hawakuangalia kichogo chako, ni Haji Manara na Zailisa Doto Magari Influencer. Ukimaliza hapo mama Kizimkazi, rais wa jamhuri. Kwa hiyo leo watu kwanza wameshukuru kumaliza hii shughuli. Na wengi wamekopa kupitia hii shughuli. Sio ni shughuli kubwa ujue hii. Shughuli kubwa sana ujue hii.
Doto, kuna wanoko wanasema kwamba Haji Manara ni mzee wa shughuli, baada ya hii shughuli kuisha habari ya Zailisa.
Hiyo nasema wewe tena usituharibie shughuli tafadhali, utakamatwa sasa hivi uende jela. Sawa? Usituharibie shughuli.
Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mitandaoni, tunaona kwenye comment.
Hayo maneno unaongea wewe, mitandao, mtandao wa nani? Mtandao wako wewe. Kichogo kama Zuchu, wewe mtoka shoni uzi. Tokeni. Sogeni na mic zenu. Sogeni na mic.
Ngoja kwanza Doto, jaribu kumshauri hata mdogo wako Baba Levo juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa mitandaoni.
Sogeni, sogeni na mic. Mimi niko na mambo ya Haji Manara kama influencer, msemaji kama msemaji. Usiniingize kwenye habari hizi.
Hii ni event kubwa ambayo inafuatiliwa leo, kwa hiyo unaweza ukatoa ushauri ukawafikia walio wengi.
Samahani. Ushauri gani? Maisha ya mtu kwani uyaingilie? Mbona sio ushauri mchafu fulana yako? Wewe mtoka bwana.
Sawa, unaweza kunishauri pia, sio mbaya.
Acha kuongea ujinga wewe mwandishi wa habari, ongea habari za Haji Manara kakaangu. Leo inakuwaje judgment yetu, kila kitu tunafanyeje na kinaishaje na lini itakuja kuwa nini na lini itakuja kuwa hivi. Unaeleza habari za kijinga bwana. Ni waandishi wa habari ndio maana kukataeni kila siku. Nieleze vitu vyenye umuhimu. Doto Magari ukiwa kama msemaji, mtoto wa mama Kizimkazi na hapa influencer. Unaipokeaje hii shughuli? Unafanyaje? Unauliza ujinga ujinga.
Nimekuuliza swali langu la kwanza, una lipi la kumwambia bosi wako ukasema huna chochote?
Okay, sawa. Sawa, labda sawa. Unaipa asilimia ngapi hii couple hii?
Sogea. Sogea ndio kigazi langu.
Unaipa asilimia ngapi Doto Magari?
Bwana sogeeni bwana.
Wengi hawadumu kwenye ndoa. Labda hii, labda unaizungumziaje hii ya Haji Manara?
Sogeeni bwana. Labda shangazi yako ndo wadumu.
Tuzungumzie muonekano wa leo kwanza. Zungumza muonekano wa leo.
Sogeeni bwana. Bwana huko mna hela, waandishi wa habari ngeshapitia wizi wa mfukoni.
Hivyo mimi nataka interview yote. Sasa hapa
Oya, mnapenda umbea hii.
Doto, tuzungumzie vazi la leo.
Hamna chochote. Twende tukamwangalie msemaji kama semaji anafanya
Doto,
Suti hiyo, suti hiyo influencer,
nini.
suti kwanza kwenye suti bana.
suti hiyo influencer.
Doto, mimi ndo nimefika bwana,
Suti sweet bega huyu. Huyu sweet
Ehe.
nimefika hapa.
bega balaa kabisa. Hebu sogeni.
Gharama, gharama, maana ya maana hiyo suti.
Hebu tuangalie kidogo kwanza, tuangalie kwanza muonekano wa Doto leo.
Mpeni nafasi, mpeni nafasi influencer.
Oya, angalia nguo. Angalia suti.
Hii imekosa kama kiasi gani bro?
Sema wewe mnafiki.
Mimi
Mimi haraka haraka, hebu sogeni. Jamani.
subiri tuone, subiri kwanza Doto anani ataje.
Sogeni. Eh bana, unajua nitakushtakini. Eh bana, mwanasheria wangu yuko wapi?
Doto, kabla hujaleta mwanasheria kwanza.
Mwanasheria wangu yuko wapi?
Vazi hilo, watu wanataka ajue gharama ile.
Unaona donge. Huyu sweet bega. Sema wewe, mimi siwezi kuongea kongopea kama nyumba mtu fudenke. Wewe sema wewe otea. Doto ya mazabu yake, suti, nywele zake, mawani, ina cost bei gani?
Mimi nakumbuka kwenye sana nini kuna bega la milioni 7, si ndio?
Sijui sema wewe, kwani hujaona chini wakati nanunua hadi na post? Hii saa kama moyo wako ufanye kazi unauma mara zenu ya kawaida ifanye M.
Ah.
Unaona una matatizo, saa imezimika.
Kwa hiyo
Una matatizo wewe sehemu nzima.
turudi kwenye suti, hebu waambie watu wajue wafahamu kiasi gani. Mimi nafahamu kwenye saa huko.
Oya, mimi siwezi kuongea sana kwa sababu mwenyewe alionishonesha hii suti hataki atangazwe.
Okay?
We.
Sweet bega. Hataki atangazwe. Sawa? Itajitangaza yenyewe. Sawa? Kwa hiyo jua hivyo. Kwa hiyo siwezi kuongea suti ya milioni 10, sio mimi siko hivyo. Mimi influencer bwana, alafu mimi mtoto wa mjini, si unajua mimi mzawa. Mimi sio wakuja. Sawa? Kwa hiyo unaongea vitu vya ukweli, fact. Wewe umesoma, una knowledge wewe. Jich Populos. Unauliza vitu gani?
Doto, nimesikia taarifa pia Diamond atakuwepo leo hapa.
Wasanii wote unawajua wewe, wakubwa wakubwa wote watakuwepo. Sasa Diamond akosi, si ndio kila kitu kwa baba? Si ndio kila kitu kwa Manara? Yes, ndio boss.
Sawa.
Unaongea vitu gani wewe? Which is which?
Diamond ndo kila kitu.
Eh.
Wewe vipi?
Aje na Zuchu leo kabisa hapa.
Naingiaga na nani? Mimi nina mambo ya kishamba, sio nitembee na bouncer. Wewe mshamba nini?
Ah, tulitegemea Uncle Doto, tulitegemea labda kumuona mama watoto, shemeji yetu.
Ushaniona na nani? Mama watoto. Nani? Mke wangu yuko nyumbani. Mimi sina za hizo, mke wangu yuko nyumbani.
Nini umemwacha sasa? Leo jambo zuri ujue la kuvalishana pete siku ya kuzaliwa bosi wako, tulitegemea labda na shangazi alikuwa pembeni leo ungekuwa.
Sasa mke wangu yuko nyumbani. Mke wangu yuko nyumbani, Bi Aisha swala tano.
Anakuwa ana pressure wewe kuja huku peke yako.
Anaona kwenye TFTV. Nimemlipia kingamuzi, anaona.
Sasa anakuonaje huku unakuwa peke yako?
Ananiona mume wake leo msemaji na kuaje ananiona. Una lingine la kuuliza?
Hapa si watu wanaingia wawili wawili Doto.
Wawili wawili na nani? Wawili wawili na nani?
Lakini
Hapa anaingia Manara tu na Zailisa basi wawili. Hao wengine wote singotiki.
sawa, lakini Doto labda Doto tueleweshe.
Hao unatafuta maneno. Kaangalie pale nani kaingia na mwenzie. Wale wote singotiki, wengine wamekutana mlangoni hapo. Wengine wamekutana mlangoni hapo. Haya, kuna nani mwingine? Kuna nani mwingine ulomuona?
Wapo wengine wameingia hapa kabla yako, wameingia wawili.
Nani? Wewe ongea habari za Manara bwana leo. Kitu kimetimia hadi basi. Ufalme wa mbinguni tumeuona. Na yule tena ndo bana, yule sio nisemaje, ni mfalme Mswati, yule ni Mswati sasa hivi Manara. Si unaona vitu wanavyofanya? Jiji zote limetulia. Manara, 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 we kufa leo kesho tumekusahau.
Baba mzazi wa Manara amesema kwamba baba mzazi amesema kwamba tulikuwa naye, tumefanya interview naye, hebu tusikilize basi Doto, sisi tulishafanya interview naye.
Kufa leo we kesho tumekusahau. Acha maneno yako, kasemaje ulikuwepo? Ulikuwa naye wapi? Ulikuwa interview nikusikilize nini? Wewe kuniambia mimi nikusikilize? Wewe unaweza kuniambia mimi nikusikilize, una akili? Wewe umesoma mpaka ngapi? Unaweza kuniambia mimi nikusikilize? Mishipa mimi kutoka kula skanka nikusikilize. Una akili kweli? Hizi ngapi? Hizi ngapi?
Unawatukana waandishi wa habari ujue Doto.
Wewe kwa nini unaniuliza maswali? Kwa nini unaniuliza?
Watu wanakuchukua video zinaenda mtandaoni na kututukana ujue.
Waacha nichukue, unaniuliza maswali ya kipumbavu.
Sasa mimi hujasikia swali langu, nimefanya interview na baba mzazi wa Haji Manara.
Swali lako gani la kuniuliza wewe?
Doto, tuliona post ya Diamond Platnumz alisema kwamba yeye hayupo single sasa hivi ana mtu.
Sijamaliza swali umeanza matusi.
Unafikiri baada ya issue ya Haji Manara kuisha, unafikiri Diamond
Mimi najua hapa issue ya Haji Manara tu. Ndio inajua hapa, ndio nielezeni. Usiniulize siku za nani. Mimi najua issue ya kakangu Haji Manara semaji kama semaji.
Doto, tumeona kuna post ambayo imepostiwa kwa Haji Manara mwenyewe kwamba not invited, kwamba kama kuna watu hawatakiwi kufika, ni kama hujaalikwa usifike.
Hilo sasa ndo la kuuliza. Kweli shule yetu kama mtu hujaalikwa usifike. Tena usishoboke, tutakutoa ni shai.
Waangalie kamera, waambie ukweli.
Tutakutoa ni shai. Yaani shughuli yetu kama hujaalikwa usishoboke, tutakutoa ni shai. Si unajua eh? Si unajua mwenyewe embe dodo mchangani.
Kwani kuna watu kama wameplan kuja kuharibu shughuli au kuvamia?
Hakuna mtu ataweza kuvamia Haji mtu wa serikali wewe. Hapa yenyewe serikali ishakuzunguka wewe hujui. Serikali hapa ishakuzunguka wewe hujui. Nani anaweza? Nani anaweza? Unaona jambo dogo hili? Viongozi, mawaziri, marais, nani mbalimbali wote.
Baraka nimpe.
Msogee msogee kwa chuna rangi ya gari waandishi wa habari. Vipi? Mafulana yenu na vifungo mtachuna rangi. Mbona kila siku hamuelewi? Ndio maana mnapigwagwa. Kwa nini mnakuwa cheki? Hebu wewe usegemee gari la Dida hilo. Sogea. Sogea, hiyo rangi yake si hapa. Sogea. Sogea utachuna rangi mashati yenu wenyewe mnarudia. Sogea. Vipi bwana watu vipi?
Jamani, mbona kamera nyingi sana jamani?
Mumeona eh?
Dida, habari yako dada yetu?
Salama.
Kwema?
Hemu wape mali mata. Tulieni basi mnatunyima taa pumzi jamani mtatuua.
Kwani tunaulizana nini leo?
Basi sawa Doto, ngoja tuongee na Dida kidogo.
Haya mama anauliza tunaulizana nini?
Tunaulizana nini jamani?
Tuongee na Dida kidogo, eh?
Haya.
Tunaulizana nini?
Ah, umefika kwenye swala la Manara, tulizungumzie kidogo.
Mambo safi tu, ngoja tuingie ndani.
Ah?
Hata alizungumzia kwa nini ndo anavishwa pete?
Eh?
Kamuulizeni anavishwa pete au nizeni mimi msemaji?
Eh?
Msimchoshe mtu bwana. Huyu mtu hapana, sogea mwandishi wa habari.
Sawa Doto.
Vipi unatusachi? Mbona mgongoni mgongoni nyuma vipi?
Doto.
Huyu tajiri sio kumchosha bwana. Hapa sehemu mwenyewe joto sogeeni hapa. Sogeeni. Ah, subiri mdogo wangu. Nisubiri.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.